Ifuatayo ni taarifa ya matukio mbalimbali yaliyotokea mkoa wa Mjini Magharibi. Tukio la kwanza ni tukio la mauaji. Tukio hili limetokea tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka huu 2020 majira ya saa 1 usiku huko Mombasa, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Unguja. Ibrahim Abdalla Simai, miaka 22, mkazi wa Tomondo, alishambuliwa na watu wasiojulikana kwa kumpiga mapanga na matofali kwa tuhuma za wizi. Alikimbizwa hospitali na akafariki tarehe 28 wa 5 majira ya saa 12 asubuhi kutokana na majeraha aliyopata kwa tuhuma za wizi ambazo alikuwa anatuhumiwa nazo. Katika haya matukio ya kujichukulia sheria mkononi, tunatoa wito kwa wananchi kwamba mtuhumiwa yoyote anayepatikana na makosa ni wajibu wa wananchi kumkamata yule mtuhumiwa na kutoa taarifa mara moja kwa jeshi la polisi ili waweze kufika kwenye eneo la tukio na kumchukua huyo mhalifu na sio kumwadhibu. Kwa hiyo wale wote ambao tutawakamata kutokana na matukio hayo tutawafikisha mahakamani kwa makosa ya mauaji kwa wale majeruhi ambao wamepoteza maisha. Kwa hiyo tahadhari kwa wananchi. Mhalifu yoyote anayefanya kosa lolote huna wajibu wa kumwadhibu au kumshambulia kwa njia yoyote ile. Tukio la pili, jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi tumeendesha msako mkali sana kutokana na matukio ya wizi, wa kuvunja nyumba na kuiba baadhi ya vitu. Mnamo tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2020 majira ya saa 10:45 jioni huko Kidongo Chekundu, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, wamekamatwa watuhumiwa wapatao 6 wa makosa mbalimbali. Wa kwanza anaitwa Abubakari Abdalla Hafidhi, huyu ni mkazi wa Kidongo Chekundu. Harubu Mohamed Bakari, mkazi wa Kwarara, baada ya kupatikana taarifa kwamba hawa watu wanajihusisha na ununuzi wa vitu vya wizi. Wahalifu wanapovunja na kuiba, basi wao wanapokea zile mali na kuzinunua kutoka kwa wahalifu. Na katika kuwahoji tulifanikiwa kukamata TV, Honda pamoja na vitu vingine vilivyokuwa vimeibiwa. Tukio la tatu ni taarifa ya kuzama baharini. Mnamo tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka huu 2020 majira ya saa 2:53 usiku huko Bububu, wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, Mohamed Ali Saidi, miaka 32, huyo mkazi wa Mbuzini, alifika kituo cha polisi Bububu na kutoa taarifa kwamba kuna mvuvi mwenzao aliyejulikana kwa jina la Sulemani Hamadi Kombo, mkazi wa Bububu Kinani, amepotea wakati wakiwa katika shughuli zao za uvuvi baharini. Na ilipofika tarehe 1 mwezi wa 6 majira ya saa 4, kikosi chetu cha KMKM kilivyokuwa doria maeneo ya hiyo pwani ya Fuji, walibahatika kuona mwili wa marehemu Suleiman Hamadi Kombo, wakauokoa huo mwili na taarifa zikafika jeshi la polisi na tukauchukua mwili tukaufikisha hospitali kwa ajili ya uchunguzi. Nataka kutoa tu wito kwa wavuvi kwamba wazingatie hali ya hewa. Wakati kunakuwa na taarifa za hali ya hewa sio nzuri, basi ni wajibu wao kujiepusha na tarehe hizo kwenda kwenye shughuli za uvuvi kwa ajili ya kujilinda na maisha yao. Na mnamo tarehe 29 wa 5 mwaka huu 2020 majira ya saa 1:30 usiku huko Mwera Masingini ilitokea ajali ya pikipiki zilizogongana uso kwa uso na kusababisha kifo.
Katika ajali hiyo mwendesha pikipiki mwenye namba Z414 JQ Omari Mohamed Omari mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa Daraja Bovu akiwa anaendesha pikipiki yake hiyo alimgonga mpanda pikipiki mwenye namba Z410 iliyokuwa inaendeshwa na Ali Isa Kitenge ambaye kwa sasa hivi huyu ni marehemu. Katika ajali hiyo Ali Isa Kitenge alijeruhiwa vibaya, alipata jeraha kichwani wakati anakimbizwa hospitali ya Mnazi Mmoja, alifariki njiani. Na chanzo cha hiyo ajali ni mwendokasi wa mwendesha pikipiki Omar Mohamed Omar ambaye alikuwa anaendesha kwa kasi, na vile vile pikipiki yake hiyo ilikuwa haina taa, ikichukuliwa kwamba huo ulikuwa ni wakati wa usiku. Kwa hiyo tunatahadharisha sana watumiaji wa vyombo hivi vya moto, magari pamoja na pikipiki, kwamba zile zenye hitilafu ya kutokuwa na taa basi warekebishe. Si salama kuendesha bila taa usiku kama kwenye tukio hili tunavyoliona. Kwa hiyo huyu naye ni majeruhi Omar, atakapopona tutamfikisha mahakamani kwa kosa la kuendesha pikipiki kwa mwendo kasi na kusababisha ajali ya kifo. Kwa wiki hii kuna jumla ya makosa 179 ya usalama barabarani ambayo yalitokea na yamekamatwa, na katika makosa hayo kuna magari 132, vyombo vya maringi mawili kwa maana ya pikipiki zilikuwa 47 zilikamatwa, na katika hizo zote kesi zilizofikishwa mahakamani ni 65, na tozo kwa wakosaji hao ambao walikuwa wamefanya makosa mbalimbali ya usalama barabarani zilipatikana jumla ya 2,920,000 kama adhabu.